Mambo vipi? Leo kwenye muonekano tumembeba Fahyma, lakini pia tumembeba binti wa Kajala, tunamzungumzia Paula. Na tunawazungumzia kwa sababu wamekuwa headline kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema jamani, ukewenza tabu. Yes, ni tabu sana. Tena ukiwa mke mwenza wa superstar ndio tabu zaidi, kwa sababu tunaona wanashindana, mambo yanakuwa hurt. Kila mmoja anatamani awe the best, awe the best kwa Rayvanny, lakini pia kila mmoja anataka yes, yeye ndiye amake headline afu azungumziwe sana. Okay, sasa hatuna namna kwa sababu ndio hivyo. The blessed one anapata vile vitu vizuri. Fahyma ni mwanamke ambaye sasa hivi amekuwa ni wa dedication sana, amekuwa akitumotivate sana, yani amekuwa akitumotivate tofauti na mwanzo, hatujamzoea kwa miondoko hii. So anyway, tunatamani tujue vitu vingi sana kupitia wao. Fahyma ni mwanamitindo, lakini pia Paula bado hatujajua yuko fani gani mtoto wa kike huyu, kwa sababu ana mambo mengi mjini. Sisi tunachojua ni kwamba ana mahusiano ya moto sana na Rayvanny, ndicho ambacho tunakifahamu kutoka kwa Fahyma, lakini kutoka kwa Paula I mean, lakini kwa Fahyma ambaye ni mwanamke aliyezaa na Rayvanny, basi sisi tutazungumza tuseme kwamba we know kwamba huyu yeye amebase side gani. Yes, kwani tunasema hivyo ni kwa jinsi ambavyo tunaona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kila mtu amekuja na muonekano wake. Baada ya Fahyma hizi picha zake kutrend ambazo unaenjoy hapo kwenye screen, basi Paula naye akaona isiwe tabu, naye akaachia za kwake. Hizo ni picha mpya kabisa kutoka kwa Paula, ni picha ambazo sasa hivi ni habari ya mjini. Hatujajua hii inamaanisha nini, lakini tunaamini kabisa ya kwamba labda bidada anapenda mambo ya modeling, ndio maana ameamua kufanya hivyo Paula, ama ikute pia yuko na project mpya. Sasa hatujajua anakuwa video vixen ama anakuaje Paula, lakini sisi tunaamini kabisa ya kwamba ni mtoto fulani hivi anapenda usuperstar sana, maana movement zake tunaziona na kila kitu kutoka kwake tunakiona. Kila mtu anataka kutoka, kila mtu anataka kuwa star. Yani maisha ya bongo ndio hayo. Wanawake wengi wanapenda sana kujulikana, wanapenda kuwaonekana kwamba they are the best, wako unique na vitu vingine kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Yes, sasa sisi we don't care what we can kwamba nani katisha kati ya Fahyma na Paula. Tunataka tujue nani kanoga zaidi. Muonekano wa Fahyma everybody knows her kwa sababu alikuwa anajulikana sana kama mwanamke wa Rayvanny. Lakini pia Paula ndo kama hivyo ambavyo sasa hivi anajiachia, anajifanyia hivyo ambavyo anataka yeye, lakini anamalizia mama na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu anataka aondoke muondoko fulani hivi ambao alishawahi kutumia Elizabeth Michael by the way, lakini yeye hakuchafua sana, alichafua kidogo tu, sio sana kama hivi ambavyo anafanya Paula. Elizabeth Michael alipata trending kupitia maigizo yake, jinsi ambavyo alikuwa anaonekana kwamba yes, ni kasichana fulani hivi cha moto kweli, kila mwanaume atakayemtaka yeye anamkubalia tu, according to jinsi ambavyo aliweza kuionya jamii na kuifundisha jamii kupitia movie zake za staili zile, ndo zikamfanya ka trendi. Hakutrendi kwa mabaya, lakini hatujajua nia ya Paula ni ipi, anataka trendi kinamna gani. Though sasa hivi ana picha mbaya kwa baadhi ya watu wengine kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa kutembea na mwanaume ambaye tayari ana mpenzi wake ama ana mwanamke ambaye amezaa naye, hiyo pia imekuwa ni balaa. Lakini pia vile vijembe ambavyo tulikuwa tunaviona kwenye mitandao ya kijamii vimemfanya pia watu wengi wamchukulie kwa taswira tofauti tofauti ambayo haina maadili mazuri kama ilivyokuwa kwa Elizabeth Michael. Elizabeth Michael alipata taswira nzuri kwa sababu alikuwa ana act, na ku act is one among the step ambayo inafanya sisi tujue kwamba tuna mtu fulani yuko kwenye industry na anafanya vizuri. By the way, zote hizo ni story story tu za town, lakini ni mionekano ya hao wadada wawili, ambako mmoja ni mwanamke ambaye amebwagwa, lakini huyo mwingine ndiye ambaye anamshikilia mwanaume Rayvanny star kutoka hapa Kibongo Bongo. Mimi ni Titina wako, ni na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification na kusaidia zaidi kuhabarika na kupata update mbalimbali na sisi. Bye bye.